Butere Girls. Eh? Butere Girls. Now, the president, who does this? Who fights watoto wadogo hadi hawana ID? Who does this? Because of a simple play. Now, kwani tulichagua nani kama president? Now, what picture are you creating? Ni nini hiyo sasa? Now, my lord, who, oh, anyway, tuliambiwa Ruto advises Ruto. Ni nani wanafanya hizi maneno? Angalia saizi hiyo play, niko sure hata watu wengi hawangejua inaendelea kama ingefanyiwa, kama wangefanya hiyo drama yenye umefanya na watu wengi hawangejua. Majority of us, hata wengine wako wanajua. Saizi angalia ile ya time umeipatia. Actually hata kama haijaperformiwa, angalia saizi iko globally, saizi inaenda globally. Saizi wazazi wanasema aje? Anataka kutuulia watoto. Wanasema hata damu ya Gen Z haijakauka kwa mikono yake, amekujia ingine ya watoto wadogo. Eh? Now what kind of a president is? Ni nani? But mimi najua kitu moja, siku ya nyani kufa, siku ya nyani kufa ikifika, miti yote huteleza. Look at the missteps. Angalia vitu anafanya. Eh? My friend, you are using power where wisdom is needed. Eh? Who fights? You started the fight with church. Umepigana na international communities, umeharibu relations za other countries na Kenya. Eh? Umekuja umepigana na human rights. Eh? Ulikuja kwa Gen Z, ukakuja kwa civil servants. Kwani you are fighting with everyone. Everyone. Mkenya umepigana. Now, kwani shida yako ni gani wewe? Eh? Angalia saizi watoto. Watoto wanaruka kwa basi, watoto wamekuwa tear gassed kwa shule, shule ndani. Shule. Kwani who do you think you are, William Ruto? Where are you taking this nation? You've been trapped. Umekuwa trapped na Malala. Eh? This is a big win. Eh? Whether the play will be performed or not, this is a big win. Eh? Now umetupa kura zingine mingi sana. Enda usikie venye wazazi wanasema. Wazazi wanasema usituabductie watoto, usituulie wengine, umeua sana, umekuja hadi shule. This is the kind of president people want to elect in 2027, to re-elect. You will not get votes. Umepigana na kila mtu, hautapata. You've been trapped. Umeingia kwa mtego wewe mwenyewe. Now this is a mistake ya kuadvisiwa na watu kama Sudi na kina Farouk. People who don't understand the Now mimi ningekuwa president. Ningekuwa president. Ningeita hawa watoto after hiyo play. Niwaite wakuje State House. Niwapikie vizuri, wakule vizuri na hiyo play wanichezee hapo. Nirudi niende nikae na wao chini. I listen to them. Eh? Hiyo ingekumake hata, yani ungetoa another, like ungetoa another good picture. Yani hata sijui, lakini sasa washenzi, woi guy. Siku ya nyani kufika. Sasa watoto wanapigwa na tear gas, watoto wa shule. Look, angalia drama yenye inaendelea huko Nakuru. Simply because anyway, mimi I used to think the president was wise na nini, lakini hapana. Hao ni wasichana tu naona wadogo. By 2027 hao watakuwa na IDs, watakuwa na nini kura. Ungewachukua ite State House waseme nini, hizo ni kura ulikuwa unahitaji. Lakini angalia saizi, siku ya nyani kufa miti yote huteleza.